Karibu tena mtazamaji popote ulipo. Angalia, ni wakati mwingine mzuri ambao ninakuja mbele yenu. Kwanza niwatakie wakati mwema, tena niwasalimie katika masaa haya ambayo nimepata nafasi ili kuja mbele yenu. Leo nikiwa nimekuja mbele yenu, nimekuja kwa ajili ya mwendelezo. Na mwendelezo huu ni mwendelezo wa zile roho saba za Mungu ambazo nilikuwa nimezianza tena naziendeleza. Leo nikiwa nimekuja mbele yenu, nitaongea kuhusu habari ya roho mmoja. Na huyu roho anaitwa Roho wa Ukweli ama Roho wa Kweli. Roho wa Kweli huyu ni roho mmoja katika zile roho saba ambaye ningependa leo nimuongelee kwa siku hii ya leo. Sasa popote ulipo, kila unaponitazama, naomba tushikamane ili tumuone huyu Roho wa Ukweli ni nani na anafanya kazi gani maishani mwetu. Huyu Roho wa Kweli huyu ni yupi? Hilo ndio swali ambalo nataka tulijibu, kwa sababu hapo mwanzo nilikuwa nimesema ya kwamba Mungu ni roho saba. Sasa Mungu ni roho saba, na hizo roho saba ukiziunganisha pamoja ndizo zinazomtengeneza Mungu mmoja. Sasa katika hizo roho saba, mmoja katika hizo roho saba ndiye huyu Roho wa Kweli ambaye nataka sasa tumwangalie. Sasa popote ulipo nifuatilie. Kwanza, roho huyu ni yupi? Ukisikia Roho wa Kweli ni yupi? Roho wa Kweli, kitu cha kwanza kuhusu habari ya huyu Roho wa Kweli, unaambiwa huwa ni msaidizi. Msaidizi gani? Ni msaidizi yule ambaye Yesu Kristo alisema ya kwamba yanifaa sasa mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenyu. Sasa sifa yake ya kwanza ya huyu Roho wa Kweli, kwanza ni msaidizi. Na sifa yake ya pili huyu Roho wa Kweli ni kwamba ni mwalimu, kwa sababu ilikuwa akija atakuja kutufundisha yote ili atuweke kwenye kweli yote. Na sifa yake ya tatu huyu Roho wa Kweli ni kwamba ni mafuta, mafuta ile inayotufundisha mchana na usiku. Hizo ni sifa za huyu Roho wa Kweli. Sasa tuone huyu Roho wa Kweli huyu ana kazi gani ndani ya maisha ya mwanadamu. Huyu Roho wa Kweli huyu ana faida gani ndani ya maisha ya mwanadamu? Tunapoangalia faida ya kwanza ya huyu Roho wa Kweli ni kwamba huyu Roho wa Kweli hutumika kama mwalimu kwa kanisa kuhusu elimu ya mbinguni. Huyu Roho wa Kweli hutumika kama mwalimu juu ya kanisa kwa habari ya elimu ya mbinguni. Sisi hatuwezi tukajua chochote kutoka mbinguni, ama hatuwezi tukajua siri za mbinguni, ama hatuwezi tukajua mafumbo ya mbinguni, isipokuwa huyu Roho wa Kweli yuko ndani yetu ama yuko pamoja nasi. Pengine tunapoangalia maandiko matakatifu katika kitabu cha Yohana, Yohana kubwa 16 mstari mdogo wa 7. Pengine tuangalie hapo kinasemaje. Kitabu cha Yohana 16 kubwa mstari mdogo wa 7 kinasema hivi. Kinasema Yohana 16 kubwa mstari mdogo wa 7 inasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Hiyo ndiyo kazi ya kwanza ya huyu Roho wa Kweli, ambapo huyu Roho wa Kweli huja kama msaidizi. Ndio unaona maandiko matakatifu yanasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa sasa mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, ambaye Baba atamtuma kwa jina langu. Sasa Roho wa Kweli kwanza tunamjua kama msaidizi kupitia kitabu cha Yohana 16 mstari mdogo wa 7. Na kazi yake ya pili huyu Roho wa Kweli ni kwamba, nimewaambia ni kwamba ni mwalimu. Na mwalimu huyu kazi yake ambayo huwa anafanya ni kwamba, pengine tuangalie hapa mstari huu wa 8, inasema naye akisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Huyu Roho Msaidizi huyu ambaye ni Roho wa kweli, naye akisha kuja atauhakikishia ulimwengu kuhusu habari ya dhambi, kuhusu habari ya haki na kuhusu habari ya hukumu. Hizo ni kazi tatu ambayo huyu Roho wa kweli atakuja kufanya. Atahakikisha ulimwengu kuhusu habari ya dhambi. Ulimwengu umeishi katika dhambi na haujui dhambi ni nini, na hauwezi ukapambanua dhambi isipokuwa huyu Roho wa kweli awe ndani yako. Sasa kama kuna mtu yeyote anajua habari za dhambi, basi amepata ufunuo kupitia huyu Roho wa kweli, kwa sababu huyu Roho wa kweli ndiye ambaye hufanya kama mwalimu, ndiye ambaye hutufundisha kuhusu habari ya mambo ambayo hatuyajui. Huyu Roho wa kweli ndiye mwalimu wetu, huyu ambaye ameitwa msaidizi. Sasa atakuja kutufundisha kuhusu habari tatu: habari ya dhambi, habari ya haki na habari ya hukumu. Pengine tunapoangalia kidogo kuhusu habari ya dhambi, tuone maandiko inasemaje kuhusu habari ya dhambi. Tunapoangalia kuhusu habari ya dhambi, mstari huu wa 9 unasema, kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya dhambi ni kwa sababu hatumwamini Yesu. Yesu alipokuja hapa duniani, injili yake ya kwanza imekuwa injili ya tubu, tubu, tubu. Unaambiwa pale Yohana Mbatizaji aliposhikwa akawekwa gerezani, Yesu alianza kuhubiri injili akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hiyo ndio imekuwa injili ya kwanza ya Yohana Mbatizaji. Sasa huyu Roho wa kweli huyu alikuwa akija anafanya hiyo kazi ambayo Yesu Kristo alikuwa ameianza, naye huyu msaidizi ambaye ni Roho wa kweli tena mwalimu akija anaiendeleza. Na kazi nyingine ya pili ni kazi ambayo inaitwa atakuja kutufundisha kuhusu habari ya haki. Habari ya haki hii ni habari ambayo imefundishwa na Yesu. Tumeona wamama wengi wajane wamekosa haki yao, lakini Yesu akaja akawapa haki yao. Wamama wajane wengi walikuwa wamedhulumiwa, watu wengi walikuwa wamekosa haki zao, lakini Yesu Kristo alipokuja akawapa haki zao. Na baada ya kuwa amewapa hizo haki zao, alipoondoka akasema atakuja msaidizi mwingine, naye akija atakuja kuuhakikishia ulimwengu kuhusu habari ya haki. Sasa haki inaendelea ni kwa sababu huyu Roho wa kweli yuko. Sasa kama wewe hujui Roho wa kweli, ndio sababu unaendelea kupotosha haki. Na kazi ya tatu ambayo ilikuwa huyu Roho wa kweli akija afanye ni kwamba alikuwa anakuja kuhakikishia ulimwengu kwa habari ya hukumu. Mstari wa 11 unasema, na kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Huyu Roho wa kweli alikuwa akija, alikuwa anakuja kuhakikishia ulimwengu kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kushitakiwa. Sisi hatungejua hukumu ni nini na hatungejua mshtaki wa ulimwengu huu ni nani, isipokuwa kupitia huyo Roho wa kweli ndiye anayetufunulia ili tujue hukumu ni nini, ili tujue mshtaki wetu ni nini, naye anatushitaki nini mbele ya Mungu mchana na usiku. Huyu Roho wa kweli ndiye ambaye amekuja kufunua hizo siri zote. Hiyo ni kazi ambayo huyu Roho wa kweli alikuwa akija afanye. Nimekuambia huyu Roho wa kweli kwanza ni msaidizi, kitu cha pili ni mwalimu, na kitu cha tatu ni mafuta. Huyu Roho wa kweli, kitu cha tatu ni kwamba ni mafuta. Pengine unaposoma kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana 2 kubwa mstari mdogo wa 20, pengine tuiangalie tuone inasemaje. Waraka wa Yohana 2 kubwa mstari mdogo wa 20 inasema hivi: nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote. Nimekuambia kazi ya hayo mafuta ni kutufundisha, kazi ya huyo mwalimu ni kutufundisha, na kazi ya huyo msaidizi ni kutufundisha katika ualimu wote. Sasa andiko linasema, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote. Sasa sisi tunajua yote ni kwa sababu tumepakwa mafuta na huyo aliye wa kweli, ama tumepakwa mafuta na huyo aliye mtakatifu. Sasa kazi ya mafuta ni kutufundisha. Pengine tunapoteremka na hicho kitabu katika mstari mdogo wa 27 inasema, nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yale yanavyowafundisha habari za mambo yote, Tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha kaeni ndani yake. Unaambiwa kama yale mafuta yanayokaa ndani mwetu yanayotufundisha na yanatufundisha ukweli na wala si uongo, kama hayo mafuta yalivyo, basi tukae ndani yake. Sasa tutakapokaa ndani ya hayo mafuta, basi sisi tutakuwa sasa wanafunzi wa kweli. Ni kwa sababu tumefundishwa na yale mafuta ambayo yanatufundisha mchana na usiku. Tatizo ni kwamba watu wamekuja kuelewa mafuta tofauti. Wanadhani mafuta ni kwamba ni yale wanayomwagiwa kichwani pengine wakiwa kule makanisani, ama yale yanayouzwa pale dukani. Lakini kwa habari ya mafuta, mafuta ni Roho Mtakatifu. Na unaambiwa mafuta haya yanakaa ndani yetu. Sasa hakuna siku ambapo Roho Mtakatifu anakaa nje ya mwanadamu. Haya mafuta yanakaa ndani yetu, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, yanatufundisha, yanatutia kwenye kweli yote. Hiyo ni kazi ya mafuta. Sasa huyu Roho wa kweli kwa jina lingine ameitwa mafuta, ambapo ni mwalimu anayetufundisha mchana na usiku. Kazi nyingine ya huyu Roho wa kweli ni kwamba hutumika na walimu wa kimbingu. Huyu Roho wa kweli hutumika na walimu wa kimbinguni ama walimu wa mbinguni. Tunapoangalia maandiko matakatifu katika kitabu cha Waefeso, Waefeso 4 kubwa mstari mdogo wa 11, maandiko matakatifu yanasema hivi. Waefeso 4 kubwa mstari mdogo wa 11 inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Hao ndio watu ambao Yesu aliwatoa kwa ajili ya kazi hii. Sasa unaambiwa huyu Roho wa kweli anapokuja hapa duniani anakaa katika watu hao. Anakaa ndani ya mitume, anakaa ndani ya manabii, anakaa ndani ya wainjilisti, anakaa ndani ya wachungaji na anakaa ndani ya walimu. Sasa akiwa amekaa ndani ya watu hao wote, hao watu ndio wanafaa walete hizi siri za mbinguni. Na wewe pia ukiwa unataka kuleta siri ya mbinguni, anaweza akakaa ndani yako, bora tu uwe umekaa katika ile hali ambayo aweza akakutumia. Nawe pia utazijua siri za mbinguni, kwa sababu anatumika na hao. Hao ndio wamewekwa kama vichwa kwa ajili ya kulisimamisha kanisa ili mwili wa Kristo ujengwe. Na kando na hapo, hata wewe mtu wa kawaida ambaye huna cheo hiyo ama huna hivyo vyeo, wewe pia unaweza ukalisimamisha kanisa, bora tu huyu Roho wa kweli akae ndani yako. Na unaambiwa hawa kwa mara nyingi ndio huwa walimu, ijapokuwa pia kuna walimu wa uongo. Sisemi hawa wa uongo, nasema hawa walimu wa kweli ambao maandiko matakatifu imewataja. Sasa unaambiwa huyu Roho wa kweli hutumika na walimu wa kimbingu, na hao ndio walimu wa kimbingu, hao ndio wamebeba siri za mbinguni. Kazi nyingine ambayo huyu Roho wa kweli hufanya ni hii: hutujulisha ukweli wote kuhusu elimu ya mbinguni. Nimekuambia huyu Roho ni mwalimu ambaye hutujulisha ukweli wote kuhusu elimu ya mbinguni. Pengine unaposoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2 kubwa mstari mdogo wa 10 inasema hivi. Wakorintho wa kwanza 2 kubwa mstari mdogo wa 10 inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu, ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu akiwa ndani yako. Hivyo ndivyo maandiko matakatifu yanavyosema. Sasa huyu Roho wa kweli huyu unaambiwa hutujulisha ukweli wote kuhusu elimu ya mbinguni. Sasa elimu ya mbinguni hii tunaijuaje? Unaambiwa elimu ya mbinguni kwa mara nyingi huwa ni mafumbo, kwa mara nyingi huwa ni siri. Sasa yeye akija anatufunulia yote, anayaweka wazi, na tunabaki ya kuwa sasa tunajua kuhusu habari ya elimu ya mbinguni. Hiyo ni kazi yake nyingine. Na kazi yake nyingine ambaye yeye huyu Roho wa kweli hufanya, yote yanayofundishwa na Roho Mtakatifu, Roho huyu hutusaidia kuyafahamu. Yote yanayofundishwa na Roho Mtakatifu, Roho huyu wa kweli hutusaidia kufahamu. Kwa Kwa sababu huyu Roho wa kweli ni sehemu ya huyo Roho Mtakatifu, ambaye huyo Roho Mtakatifu amebeba roho nyingi, amebeba roho saba. Sasa huyu Roho wa kweli ni mmoja katika hizo roho saba. Sasa yote anayoyafanya huyu Roho Mtakatifu, huyu Roho wa kweli hutusaidia kuyafahamu vizuri kabisa. Na ndio nimekuambia huyu Roho wa kweli ni mwalimu. Pengine tunaposoma kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza kubwa 5 mstari mdogo wa 20. Waraka wa Yohana wa kwanza kubwa 5 mstari mdogo wa 20 inasema, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli. Maandiko yanasema nasi tunajua ya kuwa mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili ili tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli. Ndio nimekuambia sasa, huyu alipokuja alikuja na ukweli wote. Amekuja kutufundisha ili atutie kwenye kweli yote. Ndivyo maandiko yanavyosema ya kwamba kazi yake ambayo yeye huifanya ni kwamba yote yanayofundishwa na Roho Mtakatifu, Roho huyu wa kweli hutusaidia kuyafahamu, kwa sababu yule aliyekuja ni wa kweli, naye ametufundisha kweli yote, tena atutie kwenye kweli yote. Hiyo ni kazi ya huyu Roho wa kweli. Na kazi nyingine ambayo huyu Roho wa kweli hufanya ni kwamba watumishi hujua siri za mbinguni kwa msaada wa Roho huyu. Watumishi wa Mungu hujua siri za mbinguni kwa msaada wa Roho wa kweli. Kama Roho wa kweli asingekuweko, huenda watumishi wa mbinguni hawangejua siri za mbinguni. Sasa connection iliyoko kati ya watumishi wa Mungu walioko duniani na wale watumishi wa Mungu walioko mbinguni ni huyu Roho wa kweli, kwa sababu yeye ndiye anayebeba ujumbe kutoka kule mbinguni kisha akauleta hapa duniani. Sasa unapotufikia hapa duniani, hapo ndipo tunapojua sasa siri za mbinguni, kama vile nilivyokuwa nimesema katika kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2 kubwa mstari mdogo wa 10, ambacho kinasema ya kuwa lakini sisi Mungu ametufunulia yote. Kwa sababu kile andiko pengine nirudie kukisoma kidogo ndio kitaleta maana vizuri. Tunaposoma hicho kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2 kubwa mstari mdogo wa 10, nitakirudia tena kwa mara nyingine. Kinasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Na ndio nimekuambia Roho huyu hutumika na watumishi wa Mungu kujua siri za mbinguni. Huyu Roho wa kweli ndiyo kiunganishi kati ya watumishi wa Mungu walioko hapa duniani na zile siri za Mungu zilizoko mbinguni. Ndio unaambiwa sasa maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, kwa sababu siri zote zilizo mbinguni amekwisha kutufunulia. Na hapo ndipo Yesu alisema, sasa mimi siwaiti watumwa, bali nawaita marafiki, kwa sababu mtumwa hajui siri za bwana wake, bali rafiki hujua siri za bwana wake. Yesu aliposema hayo maneno alikuwa anaongea kuhusu habari ya huyu Roho wa kweli, lakini ameongea kwa mafumbo, kwa ile hali ambayo usipokuwa makini huenda huwezi ukafahamu. Sasa baada ya hapo alipoyasema hayo maneno, ndipo sasa ilipokuja kueleweka vizuri ya kwamba alikuwa anaongea nao kuhusu Roho wa kweli. Na kazi ya mwisho ambayo huyu Roho wa kweli hufanya, unaambiwa Roho huyu hutusaidia kutambua mambo tofauti tofauti. Huyu Roho wa kweli hutusaidia kutambua mambo tofauti tofauti. Hutusaidia kutambua mambo tofauti tofauti. Ukisikia mtu anajua siri tofauti tofauti, pengine anaweza akakuangalia tu akajua wewe ni nani na umebeba nini na unaishi wapi, maisha yako ni aina gani. Basi ujue huyu mtu ana roho yule ambaye anamsaidia kutambua hayo mambo. Sasa huyu Roho wa kweli anajua ukweli wote kuhusu wanadamu, ijapokuwa pia kuna pepo ambaye anakaa kama roho wa kweli, lakini si roho wa ukweli, yule ni pepo. Pia naye hutambua siri za wanadamu. Tofauti ya roho wa kweli na yule pepo wa kweli ni kwamba pepo anapokupa siri zako, kuna kitu kimoja anakunyima. Anakunyima suluhisho la shida zako. Lakini roho wa kweli anapokupa siri zako, anakupa na suluhisho ya matatizo yako. Hiyo ndiyo tofauti kubwa iliyoko kati ya pepo wa kweli na roho wa kweli.
Namuita wa kweli kwa sababu anasema mambo ya ukweli kuhusu maisha yako. Tatizo ni kwamba hatakupa suluhisho ya matatizo yako. Hiyo ndio tofauti tu. Sasa usije ukaona roho wa kweli na pepo wa kweli wana ushirikiano. Hapana, hawana ushirikiano. Umeshamtambua kuwa huyu roho wa kweli ni yupi, naye anafanya kazi gani, na kwa nini Mungu amemwaminia kwa ajili ya wanadamu. Kwa nini wanadamu kuwa wanampokea mchana na usiku? Wanampokea kwa sababu anabeba siri za mbinguni, kisha anazidhihirisha kwa wanadamu na zinakuwa dhahiri, yaani wazi wazi. Sasa tutakapokutana tena wakati mwingine, nitakuja kwa ajili ya roho mwingine, na nitakapokuja kwa ajili ya roho mwingine, nitakuja kwa ajili ya roho yule anaitwa roho wa utukufu. Roho wa utukufu huyo ndiye nitakayemuongelea kama wa mwisho katika hizo roho saba, kwa sababu hao wengine nimeshawaongelea katika vile vipindi vilivyotangulia. Sasa naona ya kuwa yule aliyebaki ni huyo mmoja ambaye anaitwa roho wa utukufu. Karibu tena, nitakapokuja tena katika channel hii, uwe tayari kunifuatilia ili uje ujue mengi kuhusu habari ya roho wa utukufu. Popote ulipo, kila uliponisikiliza, Mungu na akubariki. Amen.